Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Iringa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Halmashauri ya manispaa ya Iringa ikiongozwa na mstahiki meya Mheshimiwa Ibrahim Ngwada imepokea zawadi ya shilingi milioni 10 pamoja na cheti, ambapo wamekabidhiwa na Waziri wa Afya Dr. Dorothy Gwajima mara baada ya kuibuka kidedea kwa ushindi wa nafasi ya pili kwenye usafi wa mazingira ngazi ya halmashauri. Mheshimiwa Ngwada mara baada ya kupokea zawadi hizo amewapongeza wananchi wote wa manispaa ya Iringa kwa ushirikiano na jitihada zote walizozionyesha kuhakikisha manispaa inakuwa safi kila wakati. Pia Ngwada ameipongeza timu ya management kwa kusimamia sheria ndogondogo za usafi wa mazingira na kuhakikisha zinatekeleza ipasavyo. Hata hivyo, amewapongeza waheshimiwa madiwani wote kuwa mstari wa mbele kuhimiza usafi wa mazingira kuanzia ngazi ya mtaa na kata, na kwamba haikuwa kazi rahisi, lakini kwa umoja na mshikamano kati ya watendaji wa kata na mitaa na management kwa umoja wao ndio siri kubwa ya ushindi huo. Aidha, amesema ushindi huo ni mzuri na yeye pamoja na halmashauri watajitahidi kuhakikisha mwaka 2022 wanachukua ushindi wa kwanza.
Ngwada ndiye meya wa halmashauri ya manispaa ya Iringa. Leo siku ya tarehe 17 tumekuwepo hapa Dodoma kwa ajili ya kupokea tuzo za washindi wa usafi wa mazingira, na sisi halmashauri ya manispaa ya Iringa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeshika nafasi ya pili kwa halmashauri za manispaa kwa maana ya kitaifa, kwa sisi ni washindi wa pili. Nafasi ya pili kwenye mashindano sio nafasi mbaya, lakini bado tunaona miji misafi sana, na tulikuwa tunaona kabisa kwamba tunaweza tukashika nafasi ya kwanza. Hatulaumu, lakini tunachosema kwamba tunajipanga sasa kwa ajili ya mwakani, na tunaamini kabisa mwakani tunaweza kushika nafasi ya juu kabisa kwa maana ya nafasi ya kwanza. Leo hii tumejifunza, leo hii tumewasikia wenzetu, leo hii tumeona wenzetu wa Moshi wameongoza, tunarudi Iringa. Kwa hiyo tunaenda sasa kuendeleza harakati za usafi kwenye mji wetu wa Iringa kuanzia leo na kuendelea. Sisi watu wa Iringa, usafi wa mazingira ni desturi na asili yetu, na kweli tutaendelea na jitihada za kuhakikisha mji wa Iringa unakuwa msafi.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye channel yetu ili uendelee kupata habari zetu.